For the public consumption. Gentleman is here.
Huenda ikatuchukua muda mrefu sana kuja kuona ukaribu ama positivity kati ya Kanye West pamoja na Drake, ambao wawili hao tangu mwanzo tumekuwa tukiona akiwa na urafiki, mara wanazinguana this and that, lakini kila mmoja amekuwa akizishika 50 zake kwa muda mrefu sana. Sasa kupitia interview ya The Download chini ya Jason LaBoy ambaye alikuwa akimhost rapper Kanye West, alimuuliza swali hili Kanye West kwa ni kwa nini hakuja na positivity tena kati ya wawili hao, licha kwamba hapo mwanzo aliona ni kama tayari amekwisha kusquash beef na kuna kipindi paka walishiriki kwa pamoja kwenye Free Larry Hoover benefit concert, lakini baada ya hapo tumeona kila mmoja pia anafanya shughuli zake na hasa kuturubiana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Kanye West swali hili akalijibu ya kuwa Drake amesign nafsi yake kwa shetani, yani kwamba ni Illuminati, na kuwa amefanya hivyo ili kwenda against na yani kama kupambana hivi vitu ambavyo Drake kwa sasa anavifanya ni kinyume na matakwa ya Mungu. So hiki ndicho ambacho Kanye West ameweza kukiweka wazi kuwa Drake ni memba ama mwanachama upande wa mashetani, ndio maana imekuwa ni ngumu sana kuona tena wakiwa na ukaribu kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Ukiachana hili ambalo amelisema kwa sasa na kwa gumzo hapo mwanzo, pia kwenye hii interview alimuelezea Drake na kudai kuwa ni kama mtoto wa mama, yani mtu ambaye anabebwa na lebo ya Universal. Yani hiki ambacho alikimaanisha hapa ni kuwa Drake ni rich baby daddy, ambaye mtu ambaye anambeba sasa kwa ukubwa wake ni jamaa anaitwa Lucian pamoja na lebo ya Universal. Sasa huyu Lucian ndiye CEO wa Universal, na akatoa ufafanuzi kwa kusema kwamba anachokimaanisha hapa ni kama Drake ni mtoto mayai hivi ambaye wanasema sijui babangu ana gari fulani la kifahari, babangu ana nyumba fulani, babangu anaweza kufanya hiki, so ndio rich baby daddy. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Kanye West. Hii hapa ni SnS Management.
I did the Hoover concert together. Me and the rest of the world thought y'all were back cool. What happened after that? Like, what happened after that to where y'all didn't? Because I thought once that concert happened.
It cuts Drake's soul. It's like he signed his soul to the devil to not be cool with me, to have to, like, this is his job to go against God.
Wow. Wow.
And it cuts his soul. They say rich baby daddy, it's like Drake has a rich baby daddy named Lucian and Universal.
Wow.
He's like, man, my daddy got it. You know what I'm saying? It's like, my daddy controlled the spins.
Wow.
My daddy got the DSPs. My daddy, Drake has a rich baby daddy named Lucian.
Wow. So all of his streams and the number ones is controlled by someone named Lucian.
Well, Lucian worked for people who control the banks in Africa.
Get in the know, come on and